Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia hiki chombo cha usafiri sisi watendaji wa kata. Chombo hiki kitaweza kuturahisishia katika shughuli zetu mbalimbali, katika ukusanyaji wa mapato, pia katika kazi. Hivyo ninasema asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi watendaji wa kata.
Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameupiga mwingi mpaka hapa. Sisi watendaji wa kata tulikuwa na adha ambayo sio nzuri, tulikuwa hatuna vyombo vya usafiri, lakini kuliona hili kutusaidia sisi taifa zima kutupa vyombo vya usafiri, mimi namshukuru sana mama. Mama ameupiga mwingi hapa kuona sisi kada yetu ya watendaji wa kata, kwa sababu tulikuwa hatutambuliwi, hatuonekani, vyombo vingi vya usafiri tunakosa, lakini kwa hili mama ameupiga mwingi sana. Kwa kata yangu ya Isuto mimi nadhani kwa ufanisi huu nitafanya kazi kwa bidii zote na nitajitahidi kufikisha asilimia zile zinazotakiwa, kuzunguka vijiji vyote na vitongoji vyote 72. Nitahakikisha mambo yamekuwa mazuri kata ya Isuto. Shukrani kubwa zimuendee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ametuboost pakubwa sana watendaji, yani tumeonekana na sisi tupo, ni watu, ni watendaji, ni watumishi wa umma hapa kwa ujumla. Mimi niseme asante sana mama, shukrani zikuendee na mambo haya yote uendelee kutenda vizuri na Mungu akusaidie awe mbele yako. Asante sana kwa jambo hili la kutupa pikipiki.
Kata ya Iwiji kwa ujumla ina vijiji vitatu na vitongoji 26. Naamini kabisa leo hii nakabidhiwa pikipiki, nitafanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa ajili ya usimamizi wa maendeleo ya kata na kwa manufaa ya wilaya yetu ya Mbeya. Lakini pia napenda nimshukuru kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya na kwa niaba ya wananchi wote kwa ajili ya kupewa chombo hiki cha usafiri. Tulikuwa na adha kubwa sana hasa kwenye kata yangu ambayo iko mpakani kabisa mwa Ileje, lakini kwa sasa nitafanya kazi hii kulingana na majukumu ambayo nitakuwa nimekabidhiwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana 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 sana, na Mwenyezi Mungu amwongezee siku ili aweze kudumu maishani kulingana na jinsi kazi anavyofanya kuitumikia taifa la Tanzania kwa ujumla wake.
Na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametuthamini watendaji wa kata, tukiwemo sisi Tanzania nzima, tukiwemo na sisi Mbeya DC, kwa maana ametupa vitendea kazi. Kwa jiografia ya Mbeya DC hivi amefanya, ameupiga mwingi tunasema. Itatusaidia watendaji wa kata kwenda kufikia na kutembelea, kwa sababu sisi ndio wakuu wa idara na wakurugenzi ndani ya kata zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, baada ya maono, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mkurugenzi ambaye ana maono yanayofanana na yeye. Kabla ya kuleta hizi pikipiki, mkurugenzi wetu alifanya haya aliyofanya Mheshimiwa Rais. Alinunua pikipiki 12 kwa watendaji wa kata, lakini kwa kutuongezea hizi pikipiki nyingine, Mheshimiwa Rais ameenda kwenye maono ya aliyemteua mkurugenzi wetu. Kwa hiyo tushukuru kama watendaji wa kata kwamba ameturahisishia kutekeleza majukumu yetu. Kwa jiografia Mbeya vijijini ina umbali, kuna kata zipo mbali, mfano Ikukwa niliko mimi, Iziria, Ilungu na sehemu nyingine. Sisi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya watendaji wa kata wa wilaya ya Mbeya na Tanzania nzima kwamba ameupiga mwingi.